Ni usiku wake wa ku remember na namtakia kila la heri, na Marioo ni msanii mzuri sana na kwa kipindi kifupi ameweza kufanya vitu vikubwa vizuri, so I'm very happy to be part of this. Yeah.
Na Wema ni kwa muda mrefu sana kuona mmoja kati ya wasanii wa kike katika industry wakija kusupport muziki wa wasanii. Kwenye new generation Marioo of course anasema ni king na ndio umekuja kumsupport king katika new generation siku ya leo. Maybe katika muziki wake ni kitu gani ambacho Marioo anafanya of course ni the best kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava.
Mimi ni mpenzi sana wa mziki wa R&B. Mi napenda sana nyimbo za taratibu. Kwa hiyo na yeye waga anakongaga moyo wangu akiimba nyimbo ya taratibu. Sio kwamba sipendi hip hop au nini, lakini mimi I'm more of a slow person. Ukiniuliza mimi nampenda msanii gani, nitakwambia Celine Dion. Kwa hiyo yani hivyo ni mtu ambaye napenda mziki wa taratibu. So yeah, he does well na anaimba mziki wangu, so yeah.
Na pia kwenye albamu yake ni nyimbo gani ambayo unaipenda?
Nyimbo ziko nyingi. Nyimbo ziko nyingi. Mimi nahisi ni nyimbo karibia zote tunazipenda. Ni sina favorite, nyimbo karibia zote. Yeah.
Umetembea mara nyingi sana katika hizi movement za
Okay, I need Lucy to come toa this. Sitaki kuivaa hii nikiingia ndani. Lucy sijui yuko wapi. Lucy, njoo tutoe hii, tayari nimeshamaliza kupiga nayo picha.
Umekuwa ukitembea katika mikoa mingi ukiwa na wasanii wakiwa wanafanya shows.
Yes.
Leo katika show ya Marioo, the way performances za wasanii unaziona, kitu gani ambacho afanye Marioo awe extra azidi ku maintain kwa jina lake kuwa the king of new generation?
Ndio. Mi naweza kusema ni creativity sana sana izidi, creativity izidi. The more creative you are, the more fans you get. Tunaona hiyo kitu ikiwork kwa watu wengi, wasanii wengi wanatumia creativity sasa hivi, so yeah, azidi kuwa na creative mind, azidi kutupa vitu vipya. Yeah, sisi tuko poa.
Wahenga wana misemo yao, mti wenye matunda ndio ambao unapigwa mawe. Of course Marioo ni mmoja kati ya wasanii ambao wana matunda kwa sasa hivi. Kipi afanye uko kama mtu ambaye ume maintain industry kwa muda mrefu sana, kukaa katikati kwenye combinations za wasanii ambao wana beef na mambo ya kupeleka industry, kitu gani azidi ku maintain Marioo katikati ya?
He just has to be disciplined. Anatakiwa kuwa na discipline tu. Mi nadhani heshima waga inampelekaga kila mtu mbali sana. Kwa hiyo kuwa na heshima hivyo, I think atatusua, and he is, anaonekana ni mtu mwenye heshima. Yeah, atatusua.
Na pia kwenye game la Bongo Movie tumeona msanii ex wako Idrisa ameingia kwenye.
I think tumemaliza. Sasa mtanimalizia?
Ila mama, ehe.
Napenda akinipa migandisho kama napiga shoti akisakata migandisho.
Kama napiga shoti akisakata mauno, napenda akinipa migandisho, kama napiga shoti akisakata migandisho, napenda akinipaga mauno, kama napiga shoti akisakata mauno, napenda akinipa migandisho kama napiga shoti akisakata. Thank you. Yuko madarakani, mimi nilikuwa niko darasa la sita, sijui ndo namaliza. Mimi niko zangu Rufiji huko na aso mpaka nimetoka nimeenda kufanya ufundi, lakini mimi mwenyewe nilikuwa niko mdogo, ila nilienjoy uwepo wake serikalini mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nafurahi sana kumuona hapa. Let's go. Sinywi mikuki, sivuti mafegi, eti sila kipeke, oh, sina kilevi. Chukua gari yangu kagonge, kagonge, nitapeleka kwa fundi, itarudi mpya. Chukua mali zangu zisombe, zisombe, ila kwa bebi wangu tarudi kibogoyo. Chukua gari yangu kagonge, kagonge, nitapeleka kwa fundi, itarudi mpya. Chukua mali zangu zisombe, zisombe, ila kwa bebi wangu utarudi kibogoyo. Oh jamani, na wivu kupenda mapenzi, napenda kupendwa. La la. Oh jamani, na wivu. Sinywi mikuki, sivuti mafegi, eti sila kipeke, oh, sina kilevi. Chukua gari yangu kagonge, kagonge, nitapeleka kwa fundi, itarudi mpya. Chukua mali zangu zisombe, zisombe, ila kwa bebi wangu tarudi kibogoyo. Chukua gari yangu kagonge, kagonge, nitapeleka kwa fundi, itarudi mpya. Chukua mali zangu zisombe, zisombe, ila kwa bebi wangu utarudi kibogoyo. Oh jamani, na wivu kupenda mapenzi, napenda kupendwa.